Leo tumekutana hapa Malindi kama leadership ya chama cha PAA pamoja na MCAs wetu wote tisa, na nashukuru kwa sababu tumekuwa full house leo, na ajenda kubwa ilikuwa ni kujaribu kuongea kuhusu huu mchakato ambao unaendelea pale katika bunge letu la county kuhusu kung'atuliwa mamlakani kwa speaker. Na tetesi za hapo nyuma ilikuwa zinasema kwamba kwa sababu huu mswada umekuja bunge kupitia kwa MCA wa Tezo Tom Chengo ambaye ni memba wa chama cha PAA. So kumekuwa na uvumi mwingi sana kwamba chama cha PAA ndio kuna sponsor huu motion. Ndio maana sasa ikabidi tuite hichi kikao ili tuweze kuongea kama chama. Na kusema kweli, katika mkutano tumekuwa na majadiliano mazuri na tukaona kwamba kuna very weighty issues that need to be handled by the county assembly. Tumekubaliana kwa kauli moja ya kwamba hii si mambo ya chama na chama cha PAA hakihusiki kivyovyote vile katika kuleta huu mswada ndani ya bunge. Hili ni swala ambalo MCAs wenyewe watakaa wataweza kuling'amua, na ikionekana kwamba Speaker Teddy hana makosa, then it's upon the county assembly kuhakikisha kuwa linamnasua. Na ikionekana kwamba Speaker Teddy ana makosa, then hiyo inataka ijulikane kwamba itakuwa ni uamuzi wa bunge la county, lakini chama cha PAA hakiwezi, chama hakihusiki chochote kwa haya masuala ambayo yanaendelea. It's not for us as a party to micromanage the working of the county assembly. Kwa hivyo county assembly tunaweza tukasema kwamba it is very independent, it can make decisions on its own merit. Sisi kama chama ilikuwa ni kutaka tu kujua kuwa kuna mwelekeo gani katika hili swala, na nafikiri MCAs tumekuwa nao wamejieleza vizuri, na tukaona kwamba sisi tuwapatie blessings zetu as a party waweze kuamua kulingana vile wataona ni sawa. Kwa hivyo nafikiri hiyo ndio imekuwa the gist of this meeting today, na ni vizuri ikiwa kila MCA amekuwa hapa na kila mmoja amesikia, na sisi kama top leadership tumeweza kupeana uamuzi na tukawaambia kuwa they have our blessings to proceed with the motion as it is. Wacha kama ni kupita ipite ndani ya bunge, kama ni kuanguka ianguke ndani ya bunge, lakini chama chetu cha PAA hakuna vile kinahusika na hii maneno. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Khamis, ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha Pamoja African Alliance PAA. Leo tumekuwa hapa Malindi na kikao kizuri baina yetu sisi officials wa chama pamoja na ma MCA wetu wote, both elected na nominated. Tumekuwa na kikao kizuri tu, na kikao hichi kimejiri baada ya sisi kama chama kuandikia barua MCAs wetu kuhusu swala zima la mchakato huu unaoendelea sasa hivi katika bunge la kaunti ya Kilifi kuhusu swala la kwa impeachment ya speaker wa county assembly. Na tulikuwa tuna utata kidogo kwa sababu ilionekana kama kwamba mswada huo pengine umeletwa na chama cha PAA. Tukaitwa, tumezungumza pamoja, tumekubaliana ya kwamba chama kisihusike katika mchakato huu na kuwapatia wanachama ama wabunge wa kaunti hii assembly majukumu kwamba waendelee kama wanavyotaka wenyewe, kwa sababu wao ndio wanajua pale ndani wanafanya kazi namna gani. Kwa hivyo Mheshimiwa Tom Chengo ambaye ameweka mswada huo, tumesema anaweza kuproceed na wenzake waangalie kama ni utendakazi wa speaker sio mzuri, basi wamjadili, wataamua wao kama county assembly na sio masala ya chama. Kwa hivyo hii ni mswada ambao haukuwa sponsored na chama, lakini ni mswada ambao umekuwa sponsored na MCA ambaye ni MCA wa chama cha PAA.
Hassan Abdallah Albeit ni deputy party leader wa chama cha PAA ambao leo ndio nawakilisha party leadership mimi hapa. Nataka kusema kwamba huwezi kumfuta mtu kazi wakati wewe hujamwandika ule mtu kazi. Speaker wa County Assembly huandikwa kazi na makansela ama ma MCAs. Walipomwandika kazi PAA ilikuwa haiko involve kabisa. Walikubaliana wao kama ma MCAs, kama wabunge wa bunge la Kilifi. Kwa hivyo sasa kama kuna matatizo kama waajiri wa speaker, sasa wao ndio wana uamuzi wa kumfuta tena kazi.
Kwa hivyo watakapokubaliana, sisi tumwambia spika akae na watu wake walomwandika kazi, kusitoke maneno mkasingizia watu ambao haiwahusu. Kama PAA si kazi yetu sisi kumwandika kazi spika, hii ni kazi ya ma MCA. Kwa hivyo yeye ameandikwa na wale, na kama atafutwa, atafutwa na wale, na kama kuna maelewano watafanya wao pale, wasitutie sisi katika kesi ama sosi zetu. Asanteni.